Hegemon ni nadharia ya dola moja kuongoza dola nyingine kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Yaani taifa moja linakuwa kiranja wa mataifa mengine duniani. China, Urusi na Marekani ndio wanaopambana sasa hivi kujisimika ukuu wa hegemon. Kila mmoja anataka awe kiranja wa dunia kiuchumi, kisiasa na kijeshi. Mipango ya dola moja kuwa kiranja wa dunia haijaanza leo. Karne ya 4 kabla ya ujio wa kalenda, Ugiriki ya kale ilitawaliwa na Alexander wa tatu wa Macedonia. Kwa umaarufu zaidi alifahamika kama Alexander the Great. Alexander aliunda jeshi lake na kutangaza azma yake ya kutawala dunia akitokea Ugiriki, kwamba dunia nzima ingefuata amri zake, yaani viongozi wa dola nyingine wawe kama magavana wenye kufuata maagizo yake. Nyakati hizo Alexander the Great alikuwa anajidanganya tu. Ulimwengu wa kijima wakati huo angeweza vipi kuifikia dunia yote? Akiwa Ugiriki hakuwa akijua chochote kuhusu nguvu za China na maeneo mengine. Hata hivyo, Alexander anabaki kuwa mfano hai wa ulimwengu na walimwengu. Ni kipimo cha akili kwa dunia na busara za watu wake kwamba nyakati zote za tamaa za kuitawala dunia zimeendelea kuwepo. Taifa moja linakuwa na sera ya kutaka kutawala dunia, wakuu wa mataifa mengine wawe wanafuata maagizo. Taifa moja linakuwa na mipango endelevu ya kutawanya mabavu yake ya kijeshi duniani ili kumiliki uchumi wa dunia. Unapokuwa na uchumi imara pamoja na uwezo mkubwa wa kijeshi, dunia utaielekeza upande wako. Na hapo ndipo kwenye vita kubwa kati ya China, Marekani na Urusi. Marekani ilipofanya uchaguzi mwezi Novemba, uchaguzi uliomfanya Trump ashinde, China na Urusi wala hawakulala. Ilikuwa muhimu mno kwao kwa ushindi wa kiongozi mwenye sera za kupunguza mabavu ya Marekani duniani. Hii ni kwa sababu vyombo vya usalama vya Marekani vimekuwa vikali sana baada ya kubaini kuwa Urusi ilifanya udukuzi kwenye uchaguzi wa mwaka huo, hivyo kuchangia ushindi wa rais wao wa 45 Donald Trump. Uamuzi ambao rais wa 44 wa Marekani Barack Obama aliuchukua haraka ulikuwa kuwafungisha virago maafisa wote wa Urusi na kuwarejesha kwao, kisha akafunga ofisi zote za Urusi, hivyo kuvunja uhusiano wa kidiplomasia kati ya Marekani na Urusi. Kwa Wamarekani, kudukuliwa uchaguzi na Urusi ni kebehi, dharau, vilevile ni hatua ya juu ya kushindwa kama taifa. Historia ya mapambano kati ya Urusi na Marekani ndiyo sababu ya chuki kubwa iliyopo. Urusi inarejea upya kupitia shirikisho la Urusi baada ya anguko la dola ya Umoja wa Nchi za Kisovieti USSR mwanzoni mwa miaka 1990. Nayo ina maumivu yake kwa sababu Marekani ndiyo inayoiandama Sovieti na kuchochea nchi za USSR kujitenga na umoja huo. Marekani na Urusi ni nchi zenye kisasi. Urusi inaamini kama USSR isingeanguka, maana yake ubabe wa Marekani leo usingekuwepo. Marekani hataki Urusi irejee nguvu zake za Sovieti. Wakati huo huo, ukubwa wa China, watu wengi ilio nao, ustawi wake kiuchumi kupitia sera zake za kikomunisti na jinsi inavyojitandaza duniani ni sababu ya Marekani kukosa usingizi na mapambano. Katika eneo la uchumi, Urusi inaachwa nyuma na sasa ushindani unaonekana zaidi kati ya China na Marekani. Kijeshi, mataifa yote hayo yako imara, na kwenye siasa tayari Urusi imeshaonekana tishio kwamba kumbe inaweza mpaka kuingilia Marekani. Mataifa yote hayo yana uchochezi wa ajabu kwa dunia, yametengeneza mashushushu Ambao wanasambaa ulimwenguni kote. Sababu za uwepo wa mashushushu hao ni maslahi ya nchi hizo. Tabia ya China kuwa na marafiki wa mataifa madogo kisha kutengeneza urafiki uliokomaa umeifanya nchi hiyo kuwa na mtandao mpana kiuchumi duniani. Hali hiyo ilistua Marekani, nayo ikaamua kujishusha ili kutengeneza ushirikiano mpana na mataifa madogo. Ndiyo maana China na Urusi wamekuwa na furaha kwa ushindi wa Trump, kwa sababu wanaamini kiongozi huyo kata kata hawezi kujishusha kama ilivyokuwa kwa marais watatu waliomtangulia ambao ni Obama, George Bush na Bill Clinton. Ingekuwa pigo kubwa kwa China na Urusi kama Hillary Clinton angeshinda, kwa sababu alikuwa tayari ashakuwa na uelekeo wa kutengeneza ushirika mpana wa kiuchumi na nchi ndogo. Imani yao ni miaka 4 na kama zaidi ikiwa miaka 8 ya Rais Trump ni mingi na inatosha kuvuruga nguvu ya Marekani, kisha wao kujisimika na kujitanua. Ndiyo maana vigogo wa Marekani wenye kujua hili hawakumtaka na wanaendelea kutomtaka Trump. Wanafahamu kuwa ulimwengu wa sasa huwezi kuitawala dunia kwa mtindo wa Adolf Hitler. Dunia ya sasa inataka taifa imara lijishushe, lishuke na kujigeuza msaada kwa mataifa madogo. Jinsi taifa kubwa linavyosaidia nchi ndogo ndivyo linavyoingia ndani na kujisimika. Afrika ya leo ni mtumiaji mkubwa wa bidhaa kutoka China. Hilo halikutokea mara moja. Kuna maandalizi makubwa yanafanyika. China ni mzalishaji, kwa hiyo uimara wake unategemea zaidi soko katika nchi ambazo huzisaidia. Ufahari wa mataifa ya China, Urusi na Marekani upo kwenye jeshi na ujasusi. Mataifa hayo yamewekeza nguvu kubwa kwenye ujasusi. Urusi na Marekani zina mashirika ya upelelezi mengi ambayo kwa 90% hufanya kazi ya ushushushu duniani. Marekani ina mashirika ya upelelezi zaidi ya 17 na kila moja linafanya kazi kwa mipaka bila kuingiliwa. Urusi ina mashirika ya upelelezi 15, China nayo ina mashirika zaidi ya 11. Nchi zote hizo hufanya espionage, yaani kuingia kwenye nchi mbalimbali na kupeleleza kisha kuchukua taarifa za siri za nchi husika bila kibali kisha kuzifanyia kazi. Upelelezi huo husaidia nchi hizo kujipanga. Mathalani, Urusi inakuwa inajua mipango ya siri kati ya Marekani na Uganda kabla mipango yenyewe haijatangazwa. Kupitia upelelezi huo, nchi hizo huweza kuchunguza nguvu za kijeshi za mataifa mengine kisha kujua uimara na udhaifu wake, vile vile kutambua mipango ya kijeshi ya nchi na ukubwa wa silaha zake. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp.
Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi, ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.